Shalom, shalom wapendwa katika Kristo Yesu ulimwenguni kote. Huyu ni Mtume Maliyabwana, niko hapa bado Kongo, lakini ninafurahi sana kupata kibali hiki. Muda umepita, nilikuwa bado sijapata kibali, na somo letu la leo ni kama lalamiko kwa kanisa, lakini vile vile ni ushauri kwa wapendwa wote katika Kristo. Hakuna mtu ambaye anajua yote kwenye kazi ya Mungu. Kila mtu ana madhaifu yake na kila mtu ana ujuzi wake. Ila kibaya waga ni pale ambapo umejiaminisha ya kwamba unayajua yote, na watu hawa ambao wamejiaminisha wanajua yote, mara nyingi ni hawa ambao wanategemea sana maono na ndoto. Ninawapitia sana, tunawaona sana, tunawajua, na kazi yao ni kuleta vurugo, kazi yao ni kusambaza kizuri ambacho Mungu anataka kukiweka, wao kazi yao ni kukiharibu. Ninataka nifundishe leo kuhusu maono na neno. Maono na neno na ushuhuda. Hivi ni vitu vitatu ambavyo vinabeba wokovu wa mtu na vina uwezo wa kufikisha katika ufalme wa mbinguni, lakini vile vile vina uwezo wa kukupotosha kabisa usipovitumia vizuri. Maono, neno na ushuhuda. Nitaelewesha kwanza neno ni nini, maono ni nini na ushuhuda ni nini. Neno ni lile lililoandikwa, ni lile lililoandikwa na limeandikwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Yaani aliwezi kuwa neno tu kwa sababu eti mwanzilishi wa kanisa la EAGT ameliandika. Hapana. Hatumwabudu mwanzilishi wa kanisa la EAGT. Sio neno kwa sababu mwanzilishi wa kanisa la Catholic ameandika. Hapana, hilo sio neno. Hayo ni mawazo. Tunaliamini kwa sababu liliandikwa na manabii wa kale na mitume wa baadaye. Kwa sababu mitume walikuja kukamilisha kile ambacho manabii walikuwa bado hawajakikamilisha. Kwanza naweza hata nikaenda mbali na kusema wa mitume walikamilisha hata baadhi ambayo Kristo mwenyewe alikuwa bado hajakamilisha. Na ndio maana ukisoma barua za mitume wao wako wazi sana kuhusu dhambi. Lakini ukisoma habari za Yesu, Yesu hayuko wazi sana kuhusu dhambi. Kazi yake ilikuwa kwanza ni kuwavutia watu. Baada ya kuwavutia watu, wa mitume sasa walianza kupiga watu mawe. Nikisema kupiga watu mawe, yani kupasua kabisa, kuelewesha kile ambacho ni kiovu na kile ambacho ni kizuri. Ila Yesu hakuwa anagusia kwa undani sana. Yesu alikuwa anawaambia kama watoto wadogo. Wamoja walikuwa wanaelewa na wengine walikuwa hawaelewi. Swali ambalo wakati tunabaki nalo ni je, alikuwa anaongea na mitume kwa njia ipi? Je, alikuwa anaongea na mitume nao vile vile? Kwa sababu mara nyingi Biblia haitueleweshi jinsi gani Yesu alikuwa anaongea na mitume wake. Ni mara moja mara moja tunaona Yesu anaelewesha mifano. Mfano huu unamaanisha hiki na hiki na hiki. Au anagusia vitu ambavyo vitakavyokuja baadaye kwa mitume. Ila tujue kama alikuwa anaongelea dhambi kwa njia ipi, hatujui. Tumemsikia Yesu anasema usitende dhambi tena. Sasa maana yake ni nini usitende dhambi tena? Hatujui. Kwa hiyo hilo ni neno. Neno ni kile ambacho kimeandikwa kupitia midomo ya manabii na mitume, au kupitia mikono ya manabii na mitume, au waandishi walioshuhudia yale ambayo manabii na mitume walikuwa wakiyafanya. Kwa mfano, Luka aliandika yale ambayo aliyasikia, ijapokuwa yeye hakuwa anayafanya yale ambayo aliandika, Lakini aliandika yale ambayo aliyasikia kuhusu ya Kristo. Luka hakuwa Kristo, lakini aliandika yale kuhusu Kristo. Wala Luka hakumshuhudia Kristo kwa macho, lakini aliandika yale ambayo aliyoyasikia kuhusu Kristo, na yalithibitishwa pia hata na mitume, na ndio maana tunaliita bado ni neno. Hata kitabu cha Luka tunakubali kuwa neno la Mungu, yaani ni pumzi ya Mungu, ni maandiko matakatifu yaliyoongozwa na Roho Mtakatifu mwenyewe kwa ajili ya kutuelewesha sisi, kutufundisha na kutukumbusha mahali popote pale ambapo tunaweza kuwa labda tunatereza au wala tunaweza kuwa tunajiona tuko vizuri, kumbe hatuko tena vizuri. Neno linatukumbusha, linatunyoosha. La pili ni maono. Maono, ufunuo, hayo hicho yote huwaga ni kitu kimoja. Dhamiri safi ni kama kitu kimoja. Yaani hivi ni vitu vya kiroho au ni message, jumbe mbalimbali za rohoni ambazo Mungu anazitumia kusema na mtu, au njia mbalimbali za rohoni. Inaweza kuwa ni jumbe, inaweza kuwa ni sauti, inaweza kuwa ni maono, yani unaona kabisa kwa macho yako kitu fulani hiki na hiki na hiki. Lakini huwa tunapata vita vikali kwa sababu hata shetani naye anaweza akafunua, anaweza kaongea. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kuelewa wakati Mungu anaongea, wakati Mungu anafunua, au wakati Mungu anaweka wazo ambalo tunaita dhamiri safi. Dhamiri safi ni wazo takatifu, ni wazo nzuri ambalo Mungu ameliweka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maono, mara nyingi mtu akiwa mvivu wa kusoma Biblia na akiwa mtu ambaye anatafuta kile kilichoko nje ya Biblia, nitakwambia kitu hiki. Unaweza ukahubiri neno moja kila siku na watu wakabarikiwa kama unaye Roho Mtakatifu ndani yako. Yaani unaweza ukaleta somo moja kila siku na watu bado wakaendelea kulipokea kwa nguvu na wanafurikwa na nguvu za Roho Mtakatifu na wanafurahi. Ni kama vile ni neno mpya. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu yumo ndani yako. Kwa nini ninasema hivyo? Ninasema hivyo kwa sababu hawa waasi, watu wenye akili bovu ambao kazi yao ni kuharibu kile ambacho Mungu anataka kukifanya, mara nyingi ni watu ambao wanataka kuleta maono fulani ambayo itawaweka wao kuonekana kama vile wao uwaga wanaona sana au uwaga wanasikia sana. Kwa mfano, lalamiko sasa hivi ni ya kwamba meza ya Bwana hailiwi. Meza ya Bwana ni kusikia tu mahubiri, eti ndio meza ya Bwana. Mnanipata? Eti wamefunuliwa hivyo, eti wameona hivyo, eti waliota hivyo. Wakati kwenye Biblia Yesu mwenyewe anasema fanyeni hivi. Biblia inasema akachukua mkate, akachukua na ile divai. Biblia inasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka, fanyeni hivi. Wewe unakuja kutuambia umeota hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo tunao wengi sana kwenye kanisa sasa hivi. Tunao wengi hata wanawake ambao wanadai nimeona mimi ninawahubiria wanaume na wanawake, nimeona, nimeota hivyo, nimeota hivyo. Kwa hiyo mimi nina hicho kibali kwa sababu nimekiota. Ninyi ni wapotovu. Kazi yenu ni kupotosha kile ambacho Mungu anataka kukinyoosha. Kwa hiyo maono kimekuwa ni kidonge kwa watu wenye tamaa, watu wenye tamaa ya kuonekana, watu wenye tamaa ya kusikilizwa, watu wenye tamaa ya kuinukia watu wengine. Ndio maana wakienda wiki bila kuleta maono mapya wanajisikia kama vile wanaumia sana. Ndio maana kila wiki wanaleta maono mapya, na maono mengine ambayo wanayaleta yanapindua hata maono ambayo waliwahi kuyaleta au somo ambazo waliwahi kuzifundisha. Kwa nini? Wamekuwa ni wavivu, wavivu wa kusoma neno, na hata wakilisoma neno hawaifungui mioyo yao kwa neno, na ndio maana neno la Mungu halikai ndani mwao. Ndio maana inakuwa ni vigumu kwao kushikilia kile ambacho Mungu anataka kweli. Anataka kweli kupitia wao. Utakuta Mungu alikusudia makubwa, lakini hatutayaona makubwa. Tutaendelea kuona madhaifu. Oh, rata maserema. Na kipengele chetu cha tatu ni ushuhuda. Ushuhuda. Ushuhuda ni kitu ambacho tunakishuhudia. Yaani kipo kitu ambacho kinakuja bila neno, bila ufunuo, lakini tunakishuhudia na mioyo yetu ina hukumu ya kwamba hiki ni kitu cha, yani hiki ni kitu ambacho kinatoka kwa Mungu, au hiki ni kitu ambacho hakiwezi kikawezekana bila Mungu kuhusika au bila Mungu kujihusisha ndani ya hicho kitu. Mfano mzuri ni waga ni miujiza ya Yesu Kristo, Baba yetu mwenyewe. Makubwa ambayo Yesu aliyafanya yalikuwa yanashuhudiwa. Na maisha yalikuwa yanashuhudiwa. Yaani yalikuwa yanaacha mtetemeko fulani. Na ndio maana watu walikuwa wakisema hatujawahi kuona kitu kama hiki. Hatujawahi. Ndio maana wakati tunapojiuliza hatujawahi kuona kitu kama hiki, tunapaswa sasa tuangalie matunda ya huo ushuhuda. Ndugu zangu, vipo vitu ambavyo havijaandikwa kwenye Biblia, lakini tunaweza kuvishuhudia hivi. Nitawaambia yapo mambo mengi ambayo yanafanywa na watumishi wa Mungu leo na hayajaandikwa, lakini Mungu anayakubali. Haleluya. Kwa mfano, wapo watumishi wengi wa Mungu ambao wataurithi ufalme wa mbinguni na hawakuwahi kuvaa kanzu, walivaa suti. Wengine wao walivaa zao suruali za kawaida tu, lakini wataurithi ufalme wa mbinguni. Na wapo watumishi wengi wenye makanzu ambao wanajidai kwamba wao ndio watakatifu, hawataurithi ufalme wa mbinguni. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini inakuwa hivyo? Ni kwa sababu vipo vitu maalum ambavyo Mungu uwaga anapendelea. Yaani Mungu kuna vitu ambavyo uwaga anavipendelea kwetu, lakini inakuwa ni vigumu kwetu kuvitoa au kuvionyesha. Jambo la kwanza ambalo Mungu analipendelea kwetu waga ni upendo. Lakini kwa sababu upendo unahubiriwa kila siku, upendo ni neno ambalo kila mtu anaweza kalisema. Pia hata vijana wanadanganya wanawake ya kwamba wanawapenda, kumbe hawawapendi. Kwa hiyo neno hilo upendo linakuwa dhaifu ndani ya mioyo yetu. Tunaona kama vile ni neno ambalo sio kubwa au sio zito kivile. Lakini nawaambia neno upendo kwa ushuhuda, yale ambayo nilishashuhudia na macho yangu kwenye kazi ya Mungu. Ndugu zangu, watu wengi hawana upendo. Watu wengi hawana upendo. Watumishi wengi hawana upendo hata kidogo. Watumishi wengi hawana upendo. Unakuta manyumbani kwao wamejaza vyakula, lakini waumini wao wanalala na njaa. Hivi ni vitu ambavyo mimi nimevishuhudia kwa macho yangu. Nimeshuhudia watumishi ambao wanapiga maelfu ya madola kwa wiki, lakini wanalalamika kila siku eti hivi na hivi kuhusu kanisa, watu hawatoi. Kama watu hawatoi na unapiga madola maelfu, maelfu kwa wiki, wewe kama mchungaji uwe kielelezo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda. Vipo vitu ambavyo yani vilishuhudiwa. Yani yupo mtu ambaye alishuhudia mtumishi wa Mungu anavaa suti. Alishuhudia, sio eti alisoma kwenye Biblia. Alishuhudia mzungu fulani amevaa suti akaja kumhubiri. Alishuhudia mzungu fulani alikuja amepiga lake lupara, amevaa kisuti, amevaa kiatu kizuri, anakuja kumhubiria na akafurahiwa. Yeye naye moyoni mwake akaguswa na sio aliguswa na shetani, Mungu akamgusa, yeye naye moyoni mwake akasema nitakuwa kama huyu mtu. Na yeye naye hadi kazi ya Mungu akaianza. Nataka kusema nini? Yaani vipo vitu ambavyo unaweza ukavishuhudia wewe naye ukavivaa na ikaonekana kama ni Mungu. No, na wakati mwingine ikawa ni Mungu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Oh, ramasikerema. Nitawapa mfano mzuri. Mfano wa kutumia mafuta ya mgando. Karibuni kila mtumishi wa Mungu ambaye kabisa anatumika na Roho wa Mungu, kama ametokea kwenye nchi ya Kongo, lazima asha kutumia mafuta ya mgando. Na kama mtumishi wa Mungu yupo ambaye atasema mimi sijawahi, Sidhani. Basi itakuwa labda hakutokea Kongo au aliwahi kuishi nchi nyingine tofauti. Kwa nini? Inaaminika ndani ya nchi ya Kongo ya kwamba mafuta ya mgando ambayo ni Vaseline ni mafuta takatifu. Yaani mafuta ya mgando na mafuta ya zeituni ni mafuta takatifu. Inaaminika hivyo. Na inaaminika hivyo kwa sababu wazee walioipokea Injili waliyetumia sana hayo mafuta, hasa kwa watu ambao walikuwa na matatizo ya ujauzito au matatizo ya kuchukua, yaani watu tasa, wagumba, watasa au watu ambao walikuwa na shida za kuzaa. Mafuta hayo yametumika sana na wazee, yaani wale waliopokea Injili huku nchini, hasa Fizi, Ubembeni, waliyatumia sana. Kwa hiyo, kwa sababu sisi kizazi cha baadaye, kwa kuwa tumeshuhudia wazee wetu, baba zetu wanatumia hayo mafuta na tumeshuhudia watu wengi wamepona kupitia mafuta. Mimi ni mfano mzuri. Mama mzazi aliwahi kuwekwa kipofu, aliwahi kupigwa pepo wa upofu, akawa kipofu kabisa. Alipona kupitia hayo mafuta. Walikuwa na mpaka hayo wanamuombea basi na akapona. Na akawa na akaanza kuona tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninawajua watu wengi ambao waliumwa magonjwa sugu kabisa, lakini hayo mafuta hayo hayo yakiombewa yanakuwa mafuta kweli ambayo Mungu anayatumia. Kwa hiyo tumepokea hicho kitu kupitia ushuhuda. Labda Mungu aliwahi kukileta, Mungu kukifunua, lakini kuna wengine hawakufunuliwa, walishuhudia kinatumika na wao wakaanza kukitumia na kikawa na manufaa kwao. Kwa nini ushuhuda ni kitu kikubwa sana cha kuwa makini nacho? Tunapaswa tuwe makini na sana na ushuhuda, kwa sababu sio kila ushuhuda umeandikwa. Ndiyo, kwenye Biblia imeandikwa kuhusu mafuta, lakini haijaandikwa kuhusu mafuta ya mgando. Yaani hapa naweza hata nikatoka hapa nje nikaenda kwenye kaduka tugenge twa huku nikaulizia mafuta ya mgando. Watakuuliza, mtu mwenyewe mwenye duka atakuuliza ile ya maombi au ile ya kawaida. Sasa kuna siku nilienda alafu nikamwambia hiyo je, nikamuuliza je, hiyo ya maombi inaandikwa maombi? Eti yaandikwa hata maombi. Wana maombi ndo waga wanainunua tu. Huyo kijana akawa amenijibu wana maombi ndo waga wanainunua tu. Yaani ni mafuta ambayo watu wengine hawainunui. Yaani watu hawaitumii kwa manufaa labda ya kujipaka au nini. Wananunua tu wana maombi kwa ajili ya maombezi basi. Oh, ramasiaka. Nanipata. Sasa bado ijapokuwa tumeyashuhudia mazuri ya hayo mafuta, tumeyashuhudia matokeo au matunda mazuri kupitia hayo mafuta, lakini je, ni lazima yawe mafuta hayo hayo? Jibu linakuja hapana. Sio lazima yawe ni mafuta hayo hayo. Kwa nini nagusia sehemu hiyo? Nagusia sehemu hiyo kwa sababu wapo watu kupitia ushuhuda wamevisha wana wa Mungu au watakatifu wa Kristo, waumini, mizigo ambayo haijaandikwa. Wamewavisha mizigo ambayo bado hayajaandikwa, na wameyaweka kama vile neno, lakini hayajaandikwa, bali yametokana na ushuhuda. Mfano mzuri uwaga ni makanisa ya Pentekoste mengi sana, hasa makanisa ya Pentekoste yaliyoko Ulaya. Wanaamini kabisa kwa asilimia mwanaume kuwa na ndevu ni dhambi. Wanaamini ndevu ni uchafu. Wanaamini hivyo. Makanisa ya UPCI, kuna makanisa ya apostolic nyingi sana. Na wanajazwa na Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha, wanafanya miujiza, wanaombea wagonjwa na wanapona.
wana upendo. Lakini ukija na ndevu, jambo la kwanza yani hawaoni tabia yako, wanaona kwanza zile ndevu. Wao wanachukizwa sana na ndevu. Na ukichimba, yani ukichunguza kwa undani kwa nini wanachukia sana ndevu, ni kwa sababu ya era, kwa sababu ya kipindi ambacho kilikuwepo Marekani, kipindi cha mahippies. Jambo hili nisha kuligusia. Mahippies kwa sababu walitaka kupindua serikali, au tuseme walitaka kupingana na serikali, wakawa na muonekano ambao hauendani na serikali. Ni watu ambao walianza kuishi nje, na ndo wakati HIV, ugonjwa wa ukimwi, ulisambaa sana Marekani. Ni kipindi cha mahippies. Kwa sababu pia wanasiasa walikuwa wananyoa ndevu, wao wakakuza ndevu ili kupingana na wanasiasa. Kwa hiyo walikuwa ni wakorofi Marekani, nchini Marekani, wakorofi wa hali ya juu ambao walitaka kupingana na serikali, kuonyesha serikali ya kwamba wao hawajali na wataishi kadri jinsi wanavyotaka wao. Kwa hiyo wakatoka kwenye manyumba zao, hawakuwa wanalipa kodi, hawakuwa wanalipa nini, wakawa wanaishi kama ma homeless. Na ndio wakati pia bangi nayo nchini Marekani ikawa imeongezeka sana ki popularity. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mzigo huo ambao unaelemea makanisa mengi ya Pentecost, hata nywele pia, kwa sababu hippies walikuwa ni watu wa kwanza nywele zao zimekuwa zimefikia humu. Mzigo huo unawasumbua Wakristo hadi leo, wakati mahippies ni watu ambao walikuja miaka hata 50 60 ambayo iliyopita, lakini hadi leo hii na hata wachungaji hizi ni somo ambazo zinahubiriwa hata leo na watumishi wa Mungu wa Kiapostolic. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa ya Afrika, akija mzungu na akiwaambia tu ya kwamba sio lazima unyoe nywele hivi na hivi, wote utaona wote wamehama huko. Ndio maana ukichunguza vizuri imani iliyobebwa na Waafrika, ukichunguza vizuri 70% au 80% ni imani ambayo inatokana na ushuhuda. Yaani ni vitu ambavyo walivishuhudia kwa wazungu. Alishuhudia mzungu anakifanya, kwa hiyo yeye naye sasa anakifanya. Na wapo wengine ambao wameambatana na neno tu. Na hiki ndio kitu ambacho ninataka nikifundishe leo. Yaani ujaribu kuchunguza, je, imani yako, kile ambacho unakiamini kimebebwa na nini? Mizizi ya wewe kuwa ndani ya wokovu leo hii, leo hii kabisa, mizizi ya wewe kusema nimeokoka, ninaamini Yesu ni Bwana. Oh, rasitelamari. Ni ushuhuda, ulishuhudia mwenzako anaamini, ndio maana wewe naye unaamini. Ni maono ulifunuliwa tu. Kuna watu ambao wengi waliokoka, mimi niliona ni siku ya mwisho na mimi nikabaki, kwa hiyo nikaamua kuokoka. Na wapo watu wanatembea kwenye wokovu na vitu kama hivyo. Yaani sio eti ya kwamba anasoma, sio eti neno linamuingia moyoni. Yaani yeye ni ya kwamba kile kitu alichokiona kwenye ndoto kinamuogopesha, na ndio maana ameamua kuamini. Jambo la tatu, neno la Mungu. Au unaamini kwa sababu umeliamini lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Tutaingia kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Sura yake ile ya 3 na aya yake ya 22. Biblia inasema, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Haleluya. Lolote ambalo tunaweza tukaliomba sisi tunalipokea ni wakati tunashika amri zake. Amri na neno waga ni kitu hicho kimoja. Na ndio maana Yesu anawaambia mitume, Kama mnanipenda mtazishika amri zangu, yaani mtashika maneno yangu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Yohana huyu ni mtume, yaani alitembea na Yesu na maneno haya ameandika, sote ameandikwa na mwandishi, ameandika mwenyewe. Sasa 23, na hii ndiyo amri yake. Sikia sasa amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Haleluya! Yaani ulimwamini Yesu, lakini kwa kumwamini Yesu inakuja na kupenda, kupendana nyinyi kwa nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kanisa ambalo linaongozwa na ndoto na maono, au mchungaji ambaye anaongoza kanisa kupitia ndoto na maono, ni kichungaji cha kwanza kuchukiwa na waumini wake. Haleluya! Kwa sababu yeye kazi yake uwaga, yani yeye kazi yake ni kutaka kuangalia angalia Mungu anafunua nini kuhusu huyu, Mungu ameonyesha nini kuhusu huyu, na unakuta inakuwa ni rahisi sana kwake kuleta ndoto, kuleta maono kwa watu. Haleluya! Lakini inakuwa ni vigumu kwake kuleta neno, na akileta neno, neno lake tena linazunguka zunguka ndani ya maono yake mwenyewe. Biblia yenyewe inatukemea kuhusu watu kama hao. Oh, tisa Mariaka. Maono, ndoto, maono, ndoto. Nikaota hiki, tufanye hiki na hiki na hiki kwa sababu niliona hiki. Tufanye hiki na hiki na hiki kwa sababu nimeota hiki. Ndugu zangu, kanisa la Kristo, muda wa kurudi kwenye neno umefika. Nataka nishauri kitu kimoja kikubwa sana ambacho mimi ninaona hata kinaweza labda kikaumiza wengine. Ukijikuta unafanya kitu, hata kama unakifanya katika roho, hata kama unakifanya kwa uwepo mmoja mkali sana, na kama hicho kitu akijaandikwa, kiache. Ukiache. Haleluya, ukiache. Haleluya, ni bora ukiache. Kuchezwa imeandikwa, haleluya, lakini haijaandikwa kuchezwa ya namna gani ndo nzuri na kucheza namna gani ndo mbaya. Na nitagusia kitu kikubwa kuhusu na labda ubaya ubovu wa Biblia. Biblia haikutuelewesha, ni Biblia ilikosea sana kuto kutuelewesha kama maono yatakuwaje, ndoto itakuwaje na sauti ya Mungu itakuwaje. Biblia haikutuelewesha hivyo. Kwa hiyo wakati Daniel anaona maono, hatujui kama ameona. Daniel anasema aliona maono usiku, lakini Ezekiel aliona maono mchana. Oh, Kwa hiyo tuna watumishi wa Mungu kwenye Biblia. Kuna wengine wameona maono wamezimia. Biblia inasema nikazimia nikaona maono. Kwa hiyo akija mtu na maono, cha kwanza tujue hata kama hayo maono ameaonaje. Ndio maana mara nyingi ukichunguza kitu wa Kristo, ukimletea maono atakwambia hayo maono umeyaona kwa njia ipi. Kwa hiyo kitu ambacho wanakitafuta ni ukisema ndoto, watasema hata shetani, hata watu wa kawaida waga wanaota bwana. Lakini ukisema nilikuwa ninaomba na nikapelekwa kwenye maono, waga ni rahisi kwao kuamini. Yaani anaamini hayo ndo maono. Yeye haamini kama ndoto ni maono. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umepewa ujumbe hata kwenye maono, hata kwenye ndoto, sio vibaya. Yaani sio vibaya. Yaani sitaki kusema kwamba usifanye hiki, fanya hiki, hapana. Sikushotai kidogo, ila nakuambia sio vibaya. Kwanza hata nikaongezea kusema Ni bora kupima hicho kitu na neno, kukipima kwanza na neno. Ukikikuta ya kwamba hicho kitu bado hakijaendana na neno, ukisubiria kama ni Mungu kweli alikuwa anasema na wewe, atakuletea hicho hicho kitu kwa mfumo mwingine tofauti wa kuendana na nini? Na neno. Labda mtu ambaye anielewi anaweza kauliza ninamaanisha nini? Labda umeona maono, unampaka mtu mafuta, labda mtu huyo ana kidonda sehemu za siri, tuseme hivyo tu, alafu umeona maono eti unampaka mafuta. Sio lazima uende kumpaka mtu mafuta sehemu za siri bwana. Haleluya. Yaani huyo mtu unaweza tokaamuru. Unaweza tokaamuru. Yaani kuna akili ambayo inapaswa itumike kwenye kazi ya Mungu. Lakini mwisho wa siku inatulazimu tuenende kadri na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tunaomba kadri na neno la Mungu, tunaona manufaa, tutaongezeka. Tutaongezeka sana. Tutapendana sisi kwa sisi kwa kiwango tena cha juu sana. Oh, la sekamandrika. Lakini tukiwa tunashindwa kufuatilia zile amri kubwa za kumpenda jirani yako kama nafsi yako, kila amri imekamilika ndani ya hicho kitu. Na hiyo amri inatuingia moyoni na kushikilia kabisa na kuzama ndani ya mioyo yetu. Ni pale ambapo tunasoma neno au pale ambapo tunapolisikia neno na kulipenda, ndio tunajikuta sisi nao kweli ule upendo wa Mungu umeanza kutuingia. Ninawaambia wengi mnaweza mkaona watu hivi na mnaachaacha kihivi hivi, ni kwa sababu wapendwa katika Kristo, neno la Mungu halimo ndani mwenu. Haleluya. Yaani, na wapo watu ambao nilishawashuhudia kwa macho yangu, wana mioyo mizuri, lakini kupitia mioyo yao mizuri wanatafuta kitu kutoka kwa Mungu. Yaani wanaonyesha uzuri ili wapate kitu fulani kutoka kwa Mungu, ulinzi, uponyaji. Na wapo watu ambao wana mioyo mizuri, ni kwa sababu wanaiweka mioyo mizuri ili watimize lile neno lililoandikwa. Tufanye vitu kwa ajili ya kutimiza neno lililoandikwa. Tuachane na huu upumbavu, ujinga. Tuache kuhubiri kwa ajili ya kuonekana ya kwamba sisi ndo tunajua sana kuhubiri, wala kutabiri ili tuonekane ya kwamba sisi ndo tunajua sana kutabiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tupendane. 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 Vita tulivyo navyo kwenye kazi ya Mungu ni vikubwa. Wachawi wana ushirika, wamalaya wana ushirika, wanabiashara wana ushirika. Sisi hatuna ushirika. Na ukosefu wetu wa ushirika unatokana na neno la Mungu tunaliweka nyuma. Na wengi wanaodai ya kwamba wanalielewa neno, ukimuuliza umelielewaje hilo neno, atakwambia hili neno nimelielewa wakati niliota. Ndugu zangu, wa mitume hawakuelewa neno kupitia ndoto. Haleluya. Kwa sababu neno ambalo wa mitume walikuwa wakilihubiri lilikuwa likieleweshwa na Kristo. Na neno ambalo, haleluya, au tuseme neno ambalo mitume walikuwa wakilisikia au ambalo waliwahi kulisikia kwa nyuma kabla Kristo hajazaliwa, lilikuja kueleweshwa na nani? Na Kristo. Na neno ambalo Kristo alilihubiri limeeleweshwa na mitume. Yaani Biblia iko wazi, yani kwenye Biblia ukisoma Agano Jipya, Kila kitu ambacho tuna marumbano nacho siku hizi za mwisho kimeeleweshwa na mitume. Wamitume alielewesha utaratibu wa kanisa. Wamitume alielewesha kuhusu mavazi. Wamitume walielewesha karibuni kila kitu ambacho kanisa tunabebana nacho siku hizi. Wamitume wametuelewesha. Mioyo yetu migumu, mioyo ya unafiki, tunachekeana kwa midomo, lakini usiku tukilala tunatamani Mungu atufunulie kibaya kuhusu huyo mtu. Wapo watumishi wa namna hiyo. Yaani unaye leo, lakini akienda kitandani mwake anatamani aone kibaya kukuhusu. Kwa hiyo akilala usiku anaota ndoto kukuhusu wewe, na ndoto hiyo inakuwa ni mbaya tu. Rise kamatarama. Yeyote yule anayetembea na Mungu, yeyote yule ambaye anamshikilia Mungu atajulikana tu, tutamjua. Yeyote yule ambaye ni wakala wa Ibilisi, hata kama anaweza kujificha leo, kesho tutamjua. Bwana Yesu asifiwe. Kesho sharti tutamjua. Kwa hiyo nyinyi ambao mnakuja kwa mfumo huo, nyinyi ambao mnaendelea kwa mfumo huo, na wapo wengi ambao wamemsikia Mungu, wanajua Mungu anataka hiki na hiki na hiki na hiki, lakini kwa sababu baba yake alihubiri mambo tofauti, anakataa kubadilisha kizuri ambacho yeye amekiona kwenye neno la Mungu. Anashikilia kile ambacho baba yake alimfundisha, mjomba wake alimfundisha. Hatuongozwi na wajomba, hatuongozwi na baba wala wamama wala mababu, tunaongozwa na neno la Mungu. Ninaweza nikakuhubiria leo na nikaleta Biblia, lakini kwa Biblia hiyo labda nikakosea. Haikulazimu wewe lazima utembee na kile ambacho mimi nimekikosea, lakini ni kutembea na kile ambacho Roho wa Mungu anakishuhudia ndani mwako ya kwamba kimetoka mwake. Kimetoka kwake. Kile ambacho ninakuhubiria leo unaona kinatoka wapi? Kile ambacho unakisikia kila siku kanisani unaona kinatoka wapi? Kile ambacho unakisikia kila siku hata masikioni mwako unaona kinatoka wapi? Mengi ambayo nasikia labda natoka kwa shetani, yamkini anatoka kwa maagent waovu. Maana akili yako inaanza kutawaliwa na uovu kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tubadilike, tubadilike. Ni vigumu sana kuongozwa na neno. Waga ni vigumu. Na waga ni vigumu ni kwa sababu neno linatuletea vitu mara kwa mara ambavyo either tumewahi kukisikia. Si hata yule mchungaji wangu amewahi kukihubiri hiki kitu. Sawa. Lakini kwa uwezo wa Mungu una uwezo wa kuelewesha hicho kitu ambacho atakishobiriwa mara milioni. Wa kukielewesha na watu wakaelewa. Haleluya. Na neno la Mungu mara nyingi hatuhitaji neno jipya. Hatuhitaji kitu kipya. Tunahitaji kukumbushwa. Na kwa kukumbushwa kwetu sisi tunahitaji kukumbushwa kwa hekima ya kimungu. Haleluya. Sio lazima tuonekane ya kwamba sisi ndo tumeona sana, tumesikia sana. Risepai. Hapana. Bali ni sisi kuelewesha kadri na jinsi Roho wa Bwana anataka watu waelewe kwa muda huo. Kwa mfano, jinsi tunaweza tukahubiri kuhusu mafuriko leo, sivyo jinsi tungeliweza kuhubiri kuhusu mafuriko miaka 5 iliyopita. Mafuriko ambayo tunayapata leo ni makali mabaya kuliko mafuriko ambayo ilikuja miaka 5 iliyopita. Ninakwambia njia zote zimetawaliwa na mafuriko. Iwe ni kutoka Burundi kuingia Kongo, iwe ni kutoka yani karibuni kila nchi imepigwa na mafuriko. Unabaki unajiuliza ni kitu gani hiki? Je, dunia inaisha? Tumefanya nini?
Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa jinsi naweza nikahubiri kuhusu mafuriko leo ni tofauti na jinsi naweza nikahubiri miaka juzi huko. Kwa nini? Kwa sababu leo hii tunashuhudia vitu vingine ambavyo hatujavishuhudia miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo vitu hivi vitatu ni lazima vitumike pamoja, lakini kitu cha kwanza ni neno. Tuache kuweka ushuhuda mbele. Ndio maana nilionya sana kuhusu manabii, hasa manabii hawa wa siku hizi za mwisho wanaoleta injili ya utakatifu. Na kwa mfumo ambao wao wanaleta injili ya utakatifu, wanaleta injili ya utakatifu kama vile ni injili tofauti ambayo haijawahi kusikika sehemu zingine. Ndugu zangu, injili ya utakatifu ilikuwepo, ipo na itaendelea kuwepo tu. Ila kwa injili takatifu kufikia mainstream, yani kusambaa zaidi, technology au social media, YouTube, internet imesaidia sana watumishi wa Mungu kujulikana ambao wamebeba injili takatifu. Lakini wengi hawa tena hawa ambao wanaleta injili ya utakatifu, vaeni hiki, ficheni hiki, wekeni hivi, wengi wao bado ni wachawi, wengi wao bado ni walevi, bado ni wazinzi, wengi wao bado hawana upendo ndani mwao, ni waovu. Hii selamatrapai ni waovu na wala watamani kuacha uovu wao. Ni maagent wakubwa, wanakuchukia, wanachukia imani yako, wanachukia jinsi unavyompenda Kristo. Wao ni kukuletea ubunifu ubunifu ili wakupotoshe, wakupotoshe mdogo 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 mdogo, wakupotoshe. Turudi kwa neno la Mungu, turudi kwa neno la Yesu Kristo wa Nazareti, turudi kwa maneno ya Yesu na mitume wake. Wamitume walituelewesha vizuri sana kila neno ambalo Yesu alikuwa akiliongelea, iwe ni kuhusu karama za rohoni, iwe ni kuhusu uponyaji, iwe ni kuhusu nini, iwe ni kuhusu upendo, iwe ni kuhusu ndoa. Wamitume walituelewesha, walituwekea wazi. Kwa mwacheni na kutetea vitu vyenu, mandoto vyenu, maono vyenu, alafu neno la Mungu mnaliweka nyuma. Na wengine sasa wanatumia ujanja wakitaka kuonekana labda maneno ambayo wanayaongea eti yametokana na neno, watakuletea kiandiko hata ambacho hakiendani na kile ambacho nakiongelea. Wapotovu, waovu, kimbieni huyo mtu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tuongozwe na neno, tuongozwe na neno. Vipo vitu ambavyo nilikuwa ninakaa chini nilikuwa navifikiria mwenyewe, nikasema nitavirekebisha, nitavirekebisha. Wakati wote yule mtu haenendi kadri na neno la Mungu, hata kama Mungu anamtumia, ataanza kuona madhaifu. Haleluya. Jambo la kwanza ambalo nimelifikiria kwa muda mrefu sana ni kuwaondoa wanawake. Kuwaondoa ni kitu ambacho mimi kibinafsi kinaniumiza, lakini inanilazimu nifanye hivyo. Kuondoa wanawake kwenye kazi zote za utumishi. Kwa nini nagusia hapo? Tukisoma kwenye Biblia, wakati Yesu anaenda na mitume wake kuondoa mapepo, kuondoa nini, Biblia inatuambia kwamba wanawake walikuwa pale wakiwahudumia wao. Haleluya. Hata wanawake ambao walitembea na Paulo, Biblia inasema kwamba walikuwa wakimhudumia Paulo. Sio eti ya kwamba nao walikuwa wakihudumu. Kwa hiyo Mungu siku hizi anakuwa anawapa wanawake nao vipawa vya kuomba, vipawa, kwa sababu mioyo yetu imekuwa ni migumu kukubali neno. Kwa hiyo Mungu anatupa kile ambacho mioyo yetu imekifurahia. Haleluya. Ndio maana hata sisi wenyewe tunakuwaga tunasema hiki, yule ni kilalo tu. Mungu hana tena naye, amebaki kilalo. Sawa. Kama yule mtu amebaki kilalo, lakini mbona Mungu anamtumia? Tabia zake mbona ziendani na tabia za Kristo, lakini mbona Mungu anamtumia? Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu ana uwezo wa kuwatumia, lakini anawatumia kwa sababu mioyo ya watu hapo, mioyo ya watu hapo imekataa kulishika neno lake.
Haleluya. Vipo vitu vingi sana tukikaa chini kabisa, hata sisi watumishi wa Mungu, na tukivitafakari, ninawaambia tutakuta vingi Mungu anaviruhusu ni kwa sababu ya mioyo yetu migumu. Kwa sababu ya mioyo yetu migumu, Mungu anakuwa anaviruhusu tu viwepo. Haleluya. Mungu anakuwa anaviruhusu viwepo. Lakini vitu vingine Mungu anakuwa anaviruhusu kwa sababu ni siku za mwisho. Ila usifurahie kuwa kwenye udhaifu wa siku za mwisho, bali taka sana kufanana siku zile za kale, wakati bado Mungu anasema na watu wake kwa uwazi. Ninatamani hivyo mimi. Haleluya. Ninatamani hivyo. Walikuwa akiwahudumia. Yaani zipo kazi ambazo mwanamke anaweza kazifanya ambazo labda mwanaume hawezi kazifanya. Labda yupo mwanamke mgonjwa hapo, labda wewe kuna sehemu ambazo wewe haupaswi kugusa, mwanamke atakuwa hapo anakusaidia kuhudumu hapo. Haleluya. Lakini swala hilo la title, yeye naye kupewa title, mjakazi fulani hivi na hivi, inakuwa inawaingizia wanawake wetu kiburi. Ndio maana tunaona hata kwenye makanisani wanakuwa na kiburi. Mwanamke mzee wa kanisa, mwanamke kiongozi wa kwaya, tunakuta wanakuwa na viburi. Kwa nini wanakuwa na viburi? Wanakuwa na viburi hata kwenye ndoa. Kwa nini tumewapa sehemu ya madaraka wakati neno la Mungu limetuambia ya kwamba watanyenyekea? Vipo hata vitu vingine ambavyo kwa ufunuo tunavifanya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tunavifanya kiroho na Roho Mungu anatuwezesha na vinaleta manufaa, lakini havijaandikwa. Itatubidi tuviache kwa ajili ya neno, itatubidi tuviache. Sio eti ya kwamba ni vibaya, lakini kwa ajili ya kulitimiza neno la Mungu itatubidi tuviache. Haleluya. Huyu ni Mtume Maliyabwana. Nitaishia hapo, lakini nitagusia mambo mawili matatu kuhusu naweza kusema labda maisha yangu sasa hivi. Najua watu wengi wanajiuliza huyu jamaa ameenda wapi? Amekimbia? Yuko wapi? Nikiwapa jibu fupi, sikukimbia wala sijawahi kutamani kukimbia. Hapana. Naipenda sana kazi ya Mungu. Nimeacha vitu vingi, na nishalia sana kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sauti ishaenda na kwenda, ishaharibika, lakini vile vile nishafaidika sana kwenye kazi ya Mungu sana. Vipo vitu vingi ambavyo ninavijua leo sikuwa navijua bila kazi ya Mungu. Vipo vitu kadhaa ambavyo vinanisukuma kuwa mbali na kazi ya Mungu. Kitu cha kwanza ni mioyo migumu ya watu. Mioyo migumu ya watu. Watu wana mioyo migumu, unaweza ukashangaa. Uwafanyie mazuri ya kiasi gani, hawaoni mazuri, hawaoni mema. Sasa unabaki unajiuliza, je, wanataka niwafanyie mabaya? Unakosa majibu. Ninamuomba Mungu anipe moyo wa kudharau, nipate kumpenda kila mmoja kwa kiwango kimoja, kwa kiwango cha sawasawa, kwa sababu hauwezi ukahudumia watu wakati hao watu hawajawaweka moyoni mwako. Na kitu kilichonitokea ni ya kwamba nilipoteza uzito wa watu ndani ya moyo wangu. Haleluya. Baada ya sisi kupata msiba, kwa maneno ambayo yaliongelewa kunihusu, hasa kupitia familia ya mtumishi wa Mungu. Unajua, mtu akikutaniwa ana kidonda alafu ukatonesha tena kile kidonda, anakuwa anaumia sana. Nilikuwa tayari nishapitia vitu vingi sana, watu wengi sana ambao wamenikeuka kwenye kazi ya Mungu. Ndio wapo ambao walinikeuka bila wao kujua kama wamenikeuka, lakini mimi wapo watu ambao nimeishi nao, tunawalisha, yani hawapungukiwi na kitu, ndio ambao walikuwa naenda wananiongelea mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Tayari watu wa dunia wananiongelea mabaya, tayari watu wa dunia wananichafua. Nanyi pia ambao ninawasaidia pia muwe watu wa kuniongelea ongelea mabaya. Na kitu hicho huwa kinatokea mara kwa mara. Unajua watu watasema mtumishi usijali nao hivi na hivi. Lazima nijali nao kwa sababu ninajitaabisha ili kuwasaidia hao watu. Haleluya. Yaani ninajitaabisha ili hao watu nao wawe na upendo wa kweli ndani mwao. Kwa hiyo wakati hao watu wa yani, au wakati mimi nisipokuwa ninaona yale matunda, ninakosa, ninajiuliza labda nina mahitilafu. Lakini of course kila neno lazima litatimia. Yesu alimkataa na wale waliokuwa ni wa kwake. Lakini kifo cha mtumishi wa Mungu ijapokuwa kimetuvuruga sisi wote, naweza nikasema kimevuruga sana mimi na mwinjilisti, ndio kilituvuruga sana, kwa sababu mwinjilisti yeye ndo ndugu wa damu, lakini mimi ndo nilikuwa baba wa kiroho, kiongozi. Nitatoa onyo kwa watu, kama unifanya kazi ya Mungu na uko tayari kufa, leo ninakuonya, acha.